Na kwa hivyo maafisa na askari wa Jeshi la Uhamiaji mtalazimika kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo bila kuwabughudhi wananchi, wageni na wawekezaji wanaokuja nchini. Nilikuwa nasikiliza vizuri wimbo wenu. Maudhui ni mazuri, ahadi zilizomo mle ni nzuri. Mmejisemesha mle kwamba nyinyi mnakwenda kubadilika na mtafuata yale ambayo mnatakiwa kufanya. Lakini mkifika kwenye field, mkifika kwenye vituo mnabadilika. Kamishna, sijui huu wimbo uko kwa miaka mingapi? Ni mpya wameanza na hawa au upo siku zote?
Ni wimbo mpya wa Jeshi la Uhamiaji. Kila jeshi linakuwa na wimbo wake, na sisi baada ya kuwa jeshi tumetunga wimbo huo.
Kama ni wimbo mpya utakuwa umeanza na hawa. Sasa nitakuwa na mapendekezo huko mbele ya kuwarudisha wale walioko vituoni waje wapate mafunzo na wauimbe ule wimbo. Nimesikia katika kauli mbiu yenu mnasisitizwa kuwa na umoja, upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Nimeipenda sana kauli mbiu hii, hivyo nawataka muishi kwa vitendo na isiwe imeishia hapa kauli mbiu na wimbo. Huko katika vituo tunashuhudia kiasi kikubwa cha kupokea rushwa kwa maafisa uhamiaji. Tunashuhudia vitendo vya unyanyasaji kwa wageni wanaoingia na malalamiko kutoka kwa wageni. Sasa hawa ni wale ambao wapo kwenye vituo ambao pengine hawakuimba wimbo huu, na ndio maana nikasema warudi hapa. Hawa waliotoka ambao wameimba, wamepikwa, wameiva, waende wakachukue nafasi, lakini wale walioko kule warudi hapa, waje wasaidie ujenzi, waende tena mafunzo, waimbe huo wimbo na ile kauli mbiu ya upendo, umoja, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa ifundishwe ipasavyo hapa. Pia nimesikia kuna baadhi ya maafisa askari ambao sio waaminifu, na hii kuna kesi kwenye mafaili sasa hivi. Fedha zinazotolewa za visa, fedha zinazotoka za vibali, wanazigeuza za kwao na wanaweka mifukoni. Katika utafiti mdogo uliofanywa mapema mwaka huu, hasa pale vituo vya Zanzibar pengine na Dar es Salaam, tumegundua upotevu mkubwa wa fedha za visa ambao unafanywa na maafisa wa uhamiaji. Kwa vitendo vya aina hii viende vikakomeshwe ndani ya jeshi hili, na turudi kwenye maadili ya jeshi kama wimbo wenu mlivyokuwa mkiimba hao. Na wale wote wanaoshughulika, waliohusika na mambo yale washughulikiwe ili kutoa taswira kwamba anayekosea ndani ya jeshi anashughulikiwa, na wengine watoto wapya hawa hawatakiwi kuiga vitendo vya kaka zao na dada zao wanaowakuta. Mkiwashughulikia wale, hawa watajua kwamba vitendo vya kuchukuliana nidhamu vipo na adhabu zipo. Kwa hiyo naomba sana kamishna, simamia hilo.